Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mtazamaji wa MwanaHALISI, mimi ni Kelvin Nyorobi. Nimejisikia fahari kubwa sana siku hii ya leo na kukaribisha katika sesheni mpya kabisa ambayo tutakuwa tukiifanya hapa hapa ofisini kwetu, na sesheni hii itakuletea maudhui mbalimbali yanayotoka ndani ya chumba cha habari, na maana yake sesheni hii inaitwa Chumba cha Habari. Na maudhui makubwa haya tutakuwa tukiyapata kutoka kwa wahariri waliobobea hasa katika fani ya habari na wakongwe wa muda mrefu na ambao ni wachakataji wakubwa kabisa katika tasnia hii ya ukusanyaji na usambazaji wa habari. Na hapa kwa siku hii ya leo ninaye mhariri mwandamizi wa habari, na amekuwa akifanya kazi hii ya uandishi wa habari kwa muda mrefu mpaka hivi sasa. Mimi namuita Mwangulumbi, lakini yeye ana majina yake yaliyokamilika kabisa. Habari ya kwako?
Nzuri.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mtazamaji anatamani kufahamu majina yako kamili. Pengine yawezekana wamekuwa wakikutana na maandiko yako na wasijue kama ni wewe. Leo ni fursa ya kipekee kabisa kabisa kuanza kuiona sura hii kupitia MwanaHALISI.
Nashukuru, lakini wengi wananifahamu. Naitwa Josta Mwangulumbi. Mwandishi wa muda mrefu. Na hapa nimebobea kwenye Wazo Mbadala.
Okay. Na kama ulikuwa haufahamu, na kwa wewe ambaye unafuatilia sana gazeti MwanaHALISI ambalo huwa linatoka siku ya Alhamis kwa kila juma, katika kipengele kile cha Wazo Mbadala, anapatikana hapo. Umekuwa ni mtu ambaye unatoa maudhui makubwa sana hasa katika Wazo Mbadala. Kwa dakika moja kabla hatujaendelea na session yetu kubwa ya leo, huwa unafikiri nini? Kwa sababu huwa nakuona baada tu ya kumaliza habari kuwa imeshatoka, gazeti limetoka, simu zinakuwa nyingi sana.
Wazo Mbadala nilivyolianzisha ilikuwa kutoa ujumbe katika namna ya kuburudisha vile. Pale juu kwa sasa hivi bado hatujaanza kuwa na katuni, lakini zamani juu ya lile Wazo Mbadala tulikuwa tunaweka katuni. Kwa hiyo mtu anaifurahia ile katuni, lakini maudhui yaliyoko kwenye ile katuni yanafanana na kile ambacho kinakuwa kimeandikwa kwenye Wazo Mbadala. Yaani msomaji anapoanza ukurasa wa kwanza, wa pili, wa tatu, akifika ukurasa wa nne tunampa ladha fulani aweze kuburudika, kucheka. Kwa hiyo kuna wakati yanaweza akawa mawazo ni mazito, lakini lengo hasa ilikuwa ni kuweka ucheshi fulani kwa njia ya katuni pale juu na Wazo Mbadala, kwamba apate ucheshi katika maandishi.
Bila shaka tumemsikia vizuri mhariri. Sasa hivi tuko kwenye kipindi kikubwa hasa cha fukuto la uchaguzi katika nchi yetu ya Tanzania, na kampeni kubwa sana katika kada tofauti tofauti. Wanahubiri sana ama wanazungumzia sana kuhusu amani ya nchi yetu, kuitunza amani ya nchi yetu, lakini pili, kudumisha ile amani ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Unadhani mtazamo wako ukoje hasa katika uchaguzi huu tunaoelekea Oktoba mwaka huu, lakini na hii dhana ya kuitunza amani?
Kwanza ni jambo zuri sana, na bahati nzuri rais wetu Samia Suluhu Hassan amesisitiza katika Maeneo mengi sana ambayo amepata nafasi ya kuhutubia wananchi. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kutunza amani. Maana amani kama haipo, hali inaweza ikawa sio nzuri. Lakini amani inaanzia kwa mtu binafsi. Nyumbani kwako una amani. Na ukitoka nje majirani zako wana amani. Kwa hiyo hawa wote, jamii nzima inapokuwa na amani itatengeneza amani ya nchi. Kwa hiyo huu msisitizo ni mzuri sana, isipokuwa tatizo langu tunasisitiza amani kuelekea uchaguzi mkuu. Yaani kama vile baada ya uchaguzi mkuu tunaruhusiwa sasa kuivuruga hii amani. Hapo ndo napopata tatizo na hawa ambao wanafanya kampeni kubwa na nia ya amani. Ni jambo zuri, lakini unapowasikiliza inakuwa kama vile baada ya uchaguzi basi tunaweza tukavuruga hiyo amani. Kwa hiyo nadhani wajitahidi kubadilisha hiyo lugha. Amani inahitajika wakati wote, kabla ya uchaguzi, baada ya uchaguzi. Uchaguzi ni kipindi kifupi tu, na inaonekana kama ni kipindi kirefu kwa sababu ya kampeni, lakini tukio lenyewe la uchaguzi ile linaweza lisiwe zaidi ya wiki mbili. Yaani kutoka siku ile tumepiga kura na kuja kutangaza matokeo ni kipindi kifupi. Kwa hiyo kama unasisitiza amani katika kipindi hiki tu, basi utakuwa unafanya makosa. Amani inapaswa kuhubiriwa wakati wote.
Unadhani nini kimepelekea kuwa na mkazo mkubwa wa kuihubiri hii amani kwa mwaka huu tofauti na miaka mingine?
Nadhani kuna sababu, kwa sababu kuna makundi ya watu ambayo yanaona hayajapata haki kuelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo hawa wanaohubiri amani wanakuwa na wasiwasi kwamba hawa waliokosa haki wanaweza wakaitafuta haki yao kwa nguvu. Kwa hiyo hawa wanaohubiri amani nao wanajua kabisa kwamba kuna watu tumewanyima haki yao, lakini tuendelee kuwabinya hivi hivi, wakalie misumari hivi hivi mpaka uchaguzi utakapomaliza, jambo ambalo sio zuri.
Sawa sawa, wewe umebobea katika masuala ya habari na nchi yetu hivi sasa tunaelekea kwenye uchaguzi Oktoba. Hali ya kisiasa, mnyukano wa kisiasa unaouona hivi sasa, wewe unauonaje kwa namna ilivyo tunavyoelekea kwenye uchaguzi?
Kwa kiasi kikubwa ni kama wa upande mmoja, kwa sababu chama ambacho kimepata fursa ya kuzunguka, kujinadi, kutangaza nini kitafanya, japokuwa hatujafikia kwenye kampeni, lakini ni chama almost au ni kimoja tu ambao ni Chama cha Mapinduzi ambacho hakijawahi kupata kikwazo, hakijawahi kupata kusimamishwa, hakijawahi kupata misukosuko yoyote. Na chenyewe kwa sababu ndicho kinachotengeneza nafasi kwa vyama vingine. Kwa hiyo hawa wengine ni kama wamekalia misumari vile. Kwa hiyo nadhani kuna shida mahali fulani. Ndio maana chama kimoja kikaja na sera yake, na sio sera, ile ilikuwa ni kauli mbiu tu ya kutaka chama tawala kione haja ya kukaa na vyama vya upinzani ili mambo fulani fulani ambayo wao wanalalamikia yarekebishwe.
Maana hii nchi ni yetu sote. Akishinda CCM anatawala Watanzania hawa hawa. Akishinda NCCR Mageuzi, ACT Wazalendo, Chauma, chama kipi ambacho kinakuja kwa nguvu nacho, yeyote atakayeshinda atawatawala Watanzania hawa hawa. Kwa hiyo kulikuwa kuna kila sababu ya hawa ambao wanatawala, maana wamekaa madarakani muda mrefu, na kampeni au takwimu wanazozichukua kutoka kwa nani, kwa watu, kina wafuasi wengi sana na inaonekana kinapendwa sana. Mimi sijaona sababu kwa nini hawa wengine ambao wanahitaji angalau bwana tupate nafuu kidogo hapa, bado kimewanyima. Nadhani ndio sababu wanafanya kampeni kubwa ya amani, ili hawa ambao wamenyimwa hii haki wabaki wametulia hivyo hivyo.
Sawa, la umesema ni chama kimoja kinapata fursa ya kuzunguka. Tunawaona ACT Wazalendo wakiwa wanazunguka kwenye mikoa tofauti tofauti wakijinadi pia. Iweje useme ni chama kimoja wakati kuna ACT Wazalendo, tumewaona Chauma nao wako wanazunguka?
Vyama vyote vimezunguka, CCM wamezunguka, ACT Wazalendo wamezunguka, Chauma wamezunguka, na vingine nadhani vitazinduka. Lakini unapoangalia swala la ukwasi na mtandao, CCM ina ukwasi mkubwa, kwa maana kwamba wana fedha za kutosha za kufika mpaka vitongojini, kwamba watu wao wanaweza wakawasafirisha kutoka makao makuu Dodoma hadi kwenye vitongoji Bukoba ndani, Mtwara ndani kabisa huko, tofauti na vyama vingine vinaishia sana sana kwenye wilaya. Lakini mtandao wa CCM namna walivyojipanga, kwa sababu wao wamekaa muda mrefu, kwa hiyo wana uongozi unaouona unaonekana kuanzia ngazi ya taifa mpaka kufika kwenye vitongoji. Kwa hiyo wakitoa maelekezo, wakitoa maagizo, yani yanashuka mpaka kwenye vitongoji kule vizuri kabisa na kueleweka, tofauti na hao wengine wanakwenda wanarukaruka kwenye ngazi ya wilaya na labda miji maarufu, na kwa sababu hawawezi wakaenda chini. Vile vile mtandao wao si mpana sana. CCM sasa hivi ameshatuambia wanachama hai milioni 12, 13. Ni wengi sana hao. Vyama vingine havijaweza kunani kutupatia takwimu, japokuwa kwenye uchaguzi linaweza likawa ni swala jingine. Unaweza ukawa na wanachama wengi kiasi hicho, kama mgombea wako hana mvuto, bado wanaweza wasikusaidia hao wanachama.
Okay. Sawa sawa. Tunajua kampeni bado hazijaanza, lakini kuna baadhi ya vyama tunaviona vinazunguka na vyote vikijinadi kuhusiana na kulinda amani, lakini tunakiona Chama cha Mapinduzi CCM kwa asilimia kubwa kinajipigia debe kwamba chenyewe ndio kina uwezo mkubwa wa kuweza kuilinda amani hii. Wewe unaliona hilo?
Ni kweli wanajipigia debe, wana haki ya kujipigia debe, lakini ukweli ni kwamba wanaolinda amani ni wananchi. Wanaolinda amani ni wananchi. Kama wananchi wataona hawapati kile wanachokihitaji kutoka kwenye chama tawala, wanaweza wakawa kiini cha kuvuruga amani.
Kama hawapati haki yao. Na mifano ipo. Haiti leo haitawaliki. Rais yupo, chama tawala kipo, majeshi yapo, polisi wapo, lakini walishapoteza amani muda mrefu. Kila eneo fulani kuna magenge ya wahuni yanayotawala, hadi imelazimika Umoja wa Mataifa kutafuta namna ya kuisaidia. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa ukatengeneza jeshi na ikatengeneza polisi, kwa maana ya kuwachukua polisi kutoka nchi kadhaa na kuwapeleka kule, ambao wanaongozwa na polisi wa Kenya wako kule nani Haiti, kwa ajili ya kulinda walau eneo lile la makao makuu Port-au-Prince, badala ya maana sehemu nyingine zote hazipo. Yaani ni sawa na kwamba Umoja wa Mataifa utafute askari wa kulinda amani walau kama Dar es Salaam hivi, au nani Tanzania hali ingekuwa imezorota kabisa, kwamba angalau waje walinde hapa Dar es Salaam, au kama ni Dodoma basi walinde pale Dodoma, huyu rais na serikali yake wasibugudhiwe. Kwa hiyo ndo hali iliyofikia pale. Kwa nini? Kwa sababu viongozi waliokuwepo walidhani wao ndio wenye dhamana pekee ya kulinda amani, wakawasahau wananchi. Kwa hiyo wananchi walipokasirika, sisi hatupati hiki, sisi hatupati hiki, yakaibuka magenge ya wahuni ambayo yameisambaratisha Haiti. Kwa hiyo na viongozi wetu hapa wajue kwamba unapomnyima mtu haki yake, anaweza afikie mahali aseme kwamba liwalo na liwe. Tunaiona hii ya Kenya. Ya, tumeona mwaka jana wale vijana walivyoandamana, na tumeona mara mbili safari hii tarehe 26 na siku ya Sabasaba ambapo kulikuwa na makundi makubwa sana nani ya vijana wameandamana mitaani. Rais Ruto alipoingia madarakani aliahidi kulinda amani, lakini alitoa ahadi nyingine ambazo hazijatekelezeka. Kubwa ilikuwa ni kuwapatia ajira vijana wapatao milioni 4. Hajafanikiwa. Wanamuuliza vipi zile ajira? Aliahidi kwamba angeshusha gharama za maisha na hasa kwenye chakula. Hajafanikiwa. Kwa hiyo wale wamefikia mahali kwamba tunapambana na nini na Ruto. Mwaka jana walifanikiwa. Waliandamana, ndio kuna watu walikufa, lakini Ruto alilazimika kutengeneza upya baraza lake la nani la mawaziri, na alifuta mswada wa fedha ambao ulikuwa na vipengele vingi vya kijinga kijinga. Baadhi ya vipengele hivyo ni kwamba hata mke wake alikuwa analipwa nani, yani kuna kiasi ambacho kilikuwa kinatengwa kwa ajili ya kumlipa mkewe pamoja na mke wa makamu wa rais na vitu vingine vya namna hii. Sisi hapa tumeamua katika namna ambayo haieleweki kwamba hata wake wenza wa viongozi wastaafu walipwe. Yaani sio hawa ambao wako madarakani, tungeweza tukaelewa kwamba labda walioko madarakani na wenyewe wapate senti fulani kwa sababu labda si ya kumtunza mume au namna gani, lakini huyu kiongozi ameshastaafu na anapata hela yake ya kustaafu, kwa hiyo tunamkumbuka na mkewe apewe. Vitu vya namna hiyo katika nchi nyingine vingeweza vikatupeleka mahali pabaya sana, lakini Mungu ashukuriwe kwamba Watanzania tulimpata kiongozi mtangulizi wetu Nyerere, aliyofundisha nani wazazi wetu, tumejifunza na sisi, lakini naona hiki kizazi hiki kinataka kutupeleka mahala ambapo sio penyewe, kwamba rasilimali hizi zinapaswa kupelekwa katika maeneo ya maendeleo na sio kujilimbikizia wale ambao tayari wameshalipwa na wanaendelea kulipwa kuna ni nyumbani wanastaafu. Sasa tunawakumbuka hata wenza wao. Ingekuwa Kenya ingekuwa ni vurugu Kubwa kabisa. Watu wamezungumza, lakini viongozi wa serikali ambao tunasema kwamba ni wasikivu wametia pamba masikioni. Kwa hiyo haya mambo CCM isiseme tu kwamba sisi ndio wenye uwezo wa kunani wa kulinda nini na nini na nini. Hapana, wenye uwezo huo wa kulinda amani na utulivu ni wananchi wenyewe, na ni bahati nzuri kwamba Watanzania wanasubira. Wanaahidiwa hiki, wasipopata bado wanaendelea kusubiri hivyo hivyo. Na sasa hivi tunaambiwa kwamba tutunze amani mpaka baada ya uchaguzi. Sijui baada ya uchaguzi watatuletea kitu gani tena. Tutaendelea kutunza amani kwa sababu ndo kitu pekee ambacho kinanihakikishia mimi kutembea kwa uhuru bila bughudha yoyote.
Okay. Kwa kuhitimisha, kwa sababu nafahamu tutakuwa na nyakati tofauti tofauti tukikutana kwenye kipindi hiki cha Chumba cha Habari tukizungumza mada tofauti tofauti. Kwa kuhitimisha sasa, na kwa jicho lako la kihabari, unawaambia nini Watanzania pamoja na viongozi mbalimbali wa vyama na serikali kuhusiana na uchaguzi ujao kwenye ulinzi wa tunu yetu hii ya amani?
Viongozi waliopewa dhamana ya kuongoza nchi wajue wana jukumu kubwa la kuwasikiliza wananchi. Tunaweza tuonekane wengine ni wapuuzi wapuuzi tu nini, lakini tusidharauliwe kiasi hicho. Kama watu wanasema jamani, viatu mlivyotuletea vinabana, wasikilizeni ili vibadilishwe. Kama wanawaambia sheria hizi mlizozitunga zinatubana bila sababu za msingi, kaeni chini mwasikilize, mzirekebishe. Hii ya kuwalazimisha mtake msitake tutawaburuza tu ndiyo inayosababisha hali kama ya Kenya ambayo sitaki ifike huko, hali kama ya Msumbiji. Tumeona uchaguzi uliopita Msumbiji, watu wameuawa Msumbiji kwa sababu wanadai mgombea wao ameshinda ila amenyang'anywa ushindi. Tusifikie hali ya Haiti kama ambavyo nimeielezea, maana wananchi hawatakuwa na mahali pa kutulia na hata viongozi wenyewe hawatakuwa na mahali pa kutulia. Tusifike huko na wala wasituuzie hofu. Hatujawahi kupigana Tanzania, na ninavyoona kama tutakaa tujadiliane vizuri, hakuna mwenye shauku yoyote ya kuanzisha vurugu. Wasituuzie hofu, maana nawasikia wengine wanasema oh, tukiwapa sijui upinzani inaweza ikatokea nani vita kama Rwanda. Ni kwa sababu hawa wanaosema hivi wanajua kwamba Watanzania wengi hawajui mambo mengi. Kilichosababisha vita Rwanda si vyama vingi. Kilichosababisha vita Somalia si vyama vingi. Hii ni hofu tunauziwa, na kwa sababu watu hawajui nini kilitokea, nini kilisababisha, basi wanaimba tu mitaani huko kwamba isije katokea kama Rwanda, isije katokea. Hakuna chama chochote kitakachoshinda uchaguzi kitakachogeuka kwenda kuua nani watu wake, hakipo. Ila vita huwa inatokea pale ambapo chama tawala kimeangushwa kikakataa kuondoka madarakani. Kwa haraka nitakupa mifano miwili. Ilitokea Gambia. Ni nchi moja ndogo sana iko kule nani Afrika Magharibi, ambapo Yahya Jammeh alishindwa kwenye uchaguzi Tena na mgombea ambaye hakuwa na umaarufu mkubwa sana. Baada ya kuwa wagombea wale maarufu au wanasiasa maarufu ama wako kifungoni au wako wamekimbilia nje. Kwa hiyo vyama vya upinzani viliungana vikamtafuta mgombea mmoja ambaye hakuwa maarufu sana, akashinda. Mara ya kwanza Yahya Jammeh akakiri kwamba ameshindwa. Siku iliyofuata akabatilisha kauli yake, akasema hapana, kuna wizi umefanyika, haondoki madarakani. Nchi za magharibi ziliungana zikatengeneza jeshi. Yahya Jammeh aliondolewa. Kabla hajaondolewa walimwapisha kwanza rais mgombea aliyeshinda ambaye anaitwa Adama Barrow. Walimwapisha kwenye ubalozi wa Gambia nchini Senegal. Kwa hiyo hili jeshi la Afrika Magharibi lilokwenda kumuondoa Yahya Jammeh sasa linaagizwa au linaombwa na rais ambaye yuko uhamishoni Senegal. Kingine naweza nikatoa mfano wa nani wa Ivory Coast. Nchi ya mzee Felix Houphouët-Boigny. Yeye alifariki akiwa mtu mzima sana. Baada ya hapo kulikuwa na vurugu vurugu kidogo, lakini mgombea ambaye kwa muda mrefu amekuwa akipewa nafasi ya kuongoza alikuwa ananyimwa. Alikuwa anaitwa au tuseme anaitwa Alassane Ouattara. Ilifikia mahali wenye mamlaka wakasema kwamba huyu sio raia, kwa hiyo hawezi kugombea kwa sababu si raia wa Ivory Coast. Lakini alipigania haki yake tangu mwaka 95 nadhani, mwaka 2000 amekuja kushinda. Anashindana na kumuondoa Rais Gbagbo. Gbagbo alikataa kuondoka nani madarakani kwamba hajashindwa uchaguzi. Yalitokea mapigano. Kwa hiyo wanaoweza wakasababisha vita ni chama tawala kikikataa kuondoka madarakani baada ya kushindwa. Ndicho kinachotokea katika nchi nyingi. Hata hapa Kenya kipindi cha nani cha Mwai Kibaki, walifanya wizi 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 kiasi kwamba haikujulikana Mwai Kibaki ameshinda au aliyeshinda ni Raila Odinga ile 2007 2008. Ikalazimika jumuiya ya kimataifa kuingilia kati na kupatanisha, maana wakiangalia zile kura mzee Kibaki inaelekea hakushinda na huyu Raila ni kama hakushinda, maana kama watu waliopiga kura ni wengi kuliko waliojiandikisha, ilileta picha mbaya. Kwa hiyo pale aliyekataa kutoka madarakani alikuwa ni Mwai Kibaki. Na ilikuwaje? Dakika za mwisho wakati wanasubiri matokeo ya mwisho yajumuishwe, huku Ikulu wameshaandaa sherehe za kumwapisha rais mtarajiwa ambaye hajatangazwa. Kwa hiyo huyu mwenyekiti wa tume alipotangaza tu matokeo kwamba mshindi ni Kibaki, alitoka moja kwa moja kwenda kwenye sherehe za kuapishwa rais. Kwa yule pale anafika anatangaza kwamba mshindi ni Kibaki, wakati ukweli sherehe zilishaanza kumsimika Kibaki. Kwa hiyo mazingira hayo inabidi yaangaliwe, wasituuzie hofu ambayo haipo.
Okay. Nikushukuru sana Mhariri Josta Mwangulumbi. Mungu akubariki sana na asante kwa madini hayo. Mtazamaji, tumepata madini hayo kutoka kwa mhariri mwandamizi Josta Mwangulumbi ambaye amefanya kazi katika vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini kwa maisha yake yote, na sasa tunapata madini hayo.
Ndani ya kipindi cha Chumba cha Habari. Mimi ni Kelvin Nyorobi, ni kusihi kila siku ya Alhamis, tafadhali nunua gazeti MwanaHALISI ili uweze kupata madini mbalimbali yanayoandikwa humo na waandishi mahiri, hasa waliobobea katika fani ya habari na wahariri wabobevu kama akina Josta Mwangulumbi. Utapata vitu hivyo. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila siku ya Jumanne pamoja na siku ya Ijumaa. Ubarikiwe sana na kwaheri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.